Kinango oye! Kinango oye! Kinango mambo! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na machache sana, lakini nataka nianzie pale ndugu yangu Salim Mvurya amewachia, na niseme namna hii. Hii Kinango, hii Kwale haijazaliwa leo, haijaanza leo. Ni kweli si kweli? Na niseme Riggy G, Kalonzo, Matiang'i, hao wote hawajazaliwa leo, hawajaanza leo. Ni kweli si kweli? Niwaulize leo, mumeuliza mambo ya maji, ni kweli si kweli? Mumeuliza mambo ya masipitali, mambo ya mabarabara, mambo ya masoko, mambo ya mashule. Katika miaka miwili Riggy G alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alijenga shule hapa, alileta maji hapa, alileta hospitali hapa. Aende asiende, azame asizame. And nataka niendelee pale ndugu yangu Mvurya alivyoachia, niwakumbushe wana Kwale, wana Kinango, vita vya Kalonzo, vita vya Riggy G sio vita vyetu. Umeelewa hiyo? Wao walikuwa nafasi zao wakachoma wenyewe, wakaharibu wenyewe. Sisi watu wa jimbo la Pwani hatuwezi kamwe kupigania vita vya watu wengine. Vita vyetu sisi ni vya mashamba, vita vya soko, vita vya hospitali, vita vya shule, vita vya maji, na haviwezekani kamwe kuwa ni vita vya Riggy G. Riggy G aende asiende? Alikuja hapa kujaribu kututusi. Leo ana bahati, mimi niko na heshima, bosi wangu yuko hapa, lakini angekipata ule. Ana bahati sana, bosi yuko hapa, ni kweli si kweli? Lakini hatujue sisi ni wabaya. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, lengine nikimalizia na la muhimu sana, eneo la Kinango, eneo la Kwale, eneo la Pwani kwa jumla walikuwa marafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na tuko na sababu zetu za msingi kwa nini tulikuwa karibu na Raila Amolo Odinga. Number one, alikuwa rafiki yetu, alikuwa akitupenda na alikuwa akituenzi, sivyo? Number two, alikuwa ametuahidi kusimama na sisi katika mambo ya dhulma za kihistoria. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hiyo? Baba alikuwa akisema atapigana na mambo ya dhulma za kihistoria. Umeanza hiyo safari leo boss. Your Excellency, for the first time tangu uhuru wetu hatujawahi kulala kama tutakavyolala leo. Umenunua mashamba ya mabwenyenye kwa niaba ya maskwota, watu ambaye walikuwa wanaona leo ama kesho watahamishwa. Kwa hakikisho yako na commitment yako na urafiki wako na udugu wako katika watu wa Pwani, tumeona mwangaza. Mwangaza huko hakuna, mwangaza huko hakuna. Na kuunganisha kwako sisi, mimi unajua, na huyu ndugu yangu Mvurya tulikuwa kwa picha haziendi, lakini sasa picha zaenda mbaya, zaenda nini mbaya. Pale pale Mvurya yuko na mimi niko, kuanzia leo mpaka siku za usoni, na Amason Kingi pia yuko hapo ndani. Kwa hivyo mujue hii jimbo la Pwani tutaifinya kuifinya. Umesikia hiyo? Tutaifinya. Na Mheshimiwa Fatuma Achani ni tolwa si tolwa, ni tolwa si tolwa. Achani ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. Tuendelee naye tusiendelee naye? Mimi nirudi nifanye kazi hapa, nitembee na Achani, tuchangie vijana na kina mama na wazee na kina baba. Sasa niambie, ni Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Mwenyezi Mungu awabariki.